Sababu tano zinazofanya kitumbua kutanuka na kushindwa kusinyaa. Hizi ni sababu ambazo zinasababishwa na wanawake wenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba kwa kawaida kitumbua kinatanuka na kusinyaa, lakini hizi sababu huwa zinapelekea kitumbua kushindwa kusinyaa kwa sababu yani kitumbua kinakuwa kimelazimishwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hilo. Sababu ya kwanza ni sababu ya mwanamke kutumia tango kujichezea katika kitumbua chake, tango ambalo linazidi muogo au miogo ya wanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya pili ni sababu ya kujikanda maji ya uvuguvugu mara kwa mara. Hii pia ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya kujichezea kwa kutumia mkono au mikono kwa ajili ya kuweza kujikata hisia. Kuna wanawake ambao wanaingiza kabisa mikono yote, kuna wanawake ambao wanaingiza mkono wote. Kwa hiyo kwa kawaida ni ngumu sana kwa mwanaume ambaye kama mimi awe na muogo ambao ni mkubwa kama mkono, ni ngumu sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya kitumbua cha mwanamke kushindwa kusinyaa. Na pia sababu ya nne ni sababu ya kutumia vitoi ambavyo vinazidi muogo wa mwanaume. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya mwisho ni sababu ya kufanya mapenzi na wanaume kwa wakati mmoja wakiwa wanamuingizia katika sehemu ya kitumbua. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu. Kwa hiyo hizi ndizo sababu tano ambazo zinafanya kitumbua cha mwanamke kushindwa, yani kutanuka na kushindwa kusinyaa. Kama unahitaji kupata ushauri au vile za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713 7287 36. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na.